Yes bwana, moja kati ya video ambayo nimekuletea hii leo ikimuonesha Harmonize yuko na mpenzi wake Poshyqueen, lakini pia Harmonize anaonekana akiwashika watoto wawili. Mtoto mmoja ni wa Harmonize, Zuu Konde, lakini mtoto wa pili watu walikuwa wanajiuliza maswali ni mengi, ni mtoto wa nani, anaitwa nani na amefuata nini pale. Sasa kitu ambacho mimi nakuletea ni kwamba Harmonize sasa hivi ninavyokuambia kwamba ana ukaribu sana pia na mtoto wa Poshyqueen, nikimaanisha kwamba wanatengeneza familia. Kwa hiyo Harmonize ana date na Poshyqueen. Kwa hiyo Poshyqueen pamoja na yote kwamba anajua kwamba Harmonize yupo na mtoto, naye pia Harmonize anafahamu kwamba Poshyqueen ana mtoto. Kwa hiyo kitu ambacho anafanya ni wao ni kuitengeneza familia, lakini imekuwa ni as usual kwa Harmonize kuweza kumtambulisha mtoto wake kwa wanawake ambao amekuwa akidate nao. Pengine Harmonize kitu ambacho anatengeneza ni kwamba kuweza kuweka mazingira mazuri kwamba mtoto aone kwamba Harmonize anatengeneza mazuri kwamba mtoto ajue kwamba huyu ni mama ama huyu ni mtu ambaye sahihi kwa baba yake. Kwa hiyo Harmonize ndio kitu ambacho anakifanya. Katika moja kati ya video ambayo nimekwambia ninayo hapa ni kwamba unaona kabisa Harmonize wanatoka shopping pale GSM Shopping Max. Unaona kabisa pale Harmonize anatoka yupo na Poshyqueen, Poshyqueen akiwa amevalia nguo ya rangi ya orange, lakini Harmonize akipiga full white. Lakini pia tunazo Konde pale yupo na mtoto mwingine wa Harmonize, wa amini kwamba Poshyqueen ni mtoto wa Harmonize by the way. Kwa hiyo unaona kabisa pale wanatoka. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipenda pale ambapo Harmonize alikiandika ni kwamba Family Day. Kwa hiyo Harmonize kitu ambacho anachokifanya ni kwamba kwa sasa hivi licha ya kutengeneza mziki mzuri, bali pia anakuambia kwamba yeye kitu ambacho anakiona kinaweza kumpa faraja ndani ya familia yake huaga anakifanya. Kwa hiyo Harmonize, by the way, tuna kitu ambacho nimekipenda sana, ile moment ambapo anahakikisha kwamba familia yake tayari ipo salama katika gari. Kwa hiyo ameingia katika gari pale, kahakikisha kabisa wote wameweza kuingia ndani ya gari, and then Harmonize anatoka anaenda anahakikisha pia, unaona kabisa pale anafungua mlango, anamuingiza mtoto wa Poshyqueen. Zuu kashazoea sijua mandinga mzee. Kwa hiyo anafungulia mlango mtoto wa Poshyqueen, anaingia ndani, anamsindikiza Poshyqueen. Unaona kabisa anahakikisha Poshyqueen kaingia, anafunga mlango, and then anakuja katika dirisha la upande wa kushoto, anaambia afungue, and then anaongea nao. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize alikuwa anakitengeneza ni kwamba anahakikisha kwamba familia yake iko safe and then wanaweza kuendelea na safari. Kwa hiyo Harmonize alitoka out na familia yake, na hii ni tukio la jana. Harmonize alitoka na familia yake, unaona kabisa pale yeye anakuambia ni kwamba Konde Gang familia. Umeona anakuambia kitu kwa yeye anakuambia Konde Gang familia, na hii imekuwa ni mwendelezo kwa baadhi ya mastaa hapa Tanzania. Tumeona akifanya Diamond Platnumz kwa watoto wake, tumeona kwamba akifanya Rayvanny, tumeona akifanya Mbosso, tumeona yani mastaa kibao akifanya hivyo. Tumeona kina Rotimi na pamoja na Vanessa Mdee, Diamond the Theme, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kushow love na watoto wake. Kwa hiyo Harmonize naye kushow love na watoto wake sio kitu kibaya, kwa sababu ni mtu ambaye anatafuta kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo kufanya kitu kama hicho it's a good. Mimi nampiga hongera Harmonize kwa kile ambacho anakuwa akifanya. Lakini pia unajua binadamu tumekuwa na comment tofauti tofauti. Kuna watu wanakuambia kwamba Harmonize, kwa nini umekuwa ukimtambulisha sana mtoto wako wanawake ambao umekuwa ukidate nao, mara huyu mara huyu mara Kajala, mara huyu mara huyu. Kwa nini huoni kama wanatengeneza mazingira kwamba mabaya kwamba mtoto aone tofauti na the way ambavyo alikuwa akikudhania baba yake? Kwa hiyo ni comment ambazo watu wamekuwa wakizitoa sana. Kuna mwingine akitoa comment negative, unajua. Sasa mimi nataka na yeye mpenzi mtazamaji wa Top Level uniambie kwamba nini ambacho nakiona haswa ama Harmonize anachofanya kuweza kumtambulisha mtoto wake kwa wanawake ambao amekuwa akidate nao. Anakosea ama anapatia? Na kama anakosea nini anatakiwa afanye? Ama kama amepatia Unadhani amepatia wapi Harmonize? Kwa hiyo ni masuala ambayo nataka tuweze kujuzana kwa sababu sisi ni familia. Unajua ukishakuwa mwanafamilia wa Top Level basi tunakuwa tunapiga story kama hizi hapa. Umeona luxury luxury tunapiga story. Kwa hiyo nataka naye unipe mtazamo wako. Mtazamo utanipaje? Uta drop your comment pale chini katika sehemu ya comment, and then mimi nitakuja nitaziona, afu then mimi nita like, nitajua yes, afu then nitashusha na mimi comment yangu. Kwa hiyo kitu ambacho nimekusogezea hapa, Harmonize anazidi kuweka upendo katika familia yake. Tumeona kwamba licha ya kuweza kuwa katika penzi na Poshyqueen, unajua Harmonize kitu ambacho yeye huaga na kifanyaga ni kwamba wanawake ambao anadate nao huaga sio wanaishia tu labda let's say katika kumbi za starehe, no, wanafika hadi home. Unaona kabisa wanaishi kama familia, mke na mume. Unaona kabisa hata kipindi kile yuko Kajala. Kajala alikuwa anatoka nyumbani kwake anakuja kukaa kwa Harmonize mwezi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na hii imekuwa ni kawaida kwa Harmonize, anakuambia kitu ambacho kinampa furaha basi lazima akigharamie kwa gharama yoyote kuweza kuendeleza kumpa furaha hicho kitu. Kwa hiyo kitu ambacho ninavyokuambia sasa hivi kwamba Poshyqueen, inavyosemekana kwamba Poshyqueen amehamia kwa Harmonize pale Konde Village. Inavyosemekana kwamba Harmonize amemvuta Poshyqueen mjengoni, kwamba sasa hivi wanaishi kama mke na mume. Kwa hiyo Harmonize amezidi kujiweka katika mazingira ambapo watu wamemzoea. By the way, tumeona kina Brianna wakija Tanzania wanakaa muda mrefu. Kajala, sawa Kajala ni Tanzania lakini anakaa muda mrefu pale. Kwa hiyo unaona kabisa ni nyumbani of course, kuliko kuishia katika kumbi za starehe, mwisho wa siku jamii unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize kitu ambacho amekifanya kwangu mimi nampongeza kwa sababu unajua sawa una date na mwanamke lakini inabidi mwanamke afahamu kwamba wewe una mtoto na mtoto inabidi afahamu kwamba baba ana mahusiano haya kadhaa kadhaa, kwa sababu unajua Zuu ni mtoto wa kwanza wa Harmonize wa kike, lakini pia Zuu mama yake, nikimaanisha mama yake Zuu haishi na Harmonize, na mama yake Zuu ameshaolewa. Kwa hiyo sasa hivi unajua vijana tunafahamu kwamba maisha yanaendaje, familia zipoje. Kwa hiyo Harmonize anafahamu kwamba mke wake ameolewa, yani mama mzazi wa mtoto wake ameolewa. Kwa hiyo anafahamu kwamba Zuu analelewa pia na baba wa kambo. Kwa hiyo na yeye kumtambulisha kwa mama zake sio mbaya. Kwa kwangu mimi naona kwamba it's better ajue kwamba huyu ndio mama yangu na huyu ndio mama yangu mzazi, huyu mama yangu mlezi, kwa sababu unajua baadaye isije kaleta mkanganyiko. Kwa hiyo ni story ambazo nilikuwa nakuletea. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. No one like me. Pita kote Tanzania nzima hakuna African Voice kama mimi hapa, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Na hii hapa ni Top Level. Nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, achia comment. Ukifanya hivyo basi ushakuwa mwana wa familia wa Top Level kuweza kupata update kali kali kama hizi hapa. Ebana, bye bye.